Mamlaka ya mapato TRA mkoa wa kikodi Ilala imekamata vipande vya mashine za michezo ya kubahatisha ambavyo vingeunganishwa vingeweza kutengeneza mashine 500 vilivyoingizwa kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, huku mtuhumiwa huyo akiwa hana vibali vyovyote vya kuingiza mizigo hiyo hapa nchini. Jacqueline Slim na taarifa zaidi.
Kaimu meneja wa TRA mkoa wa kikodi Ilala akizungumza katika eneo la uwanja huo amesema vipande hivyo havina nyaraka zozote za uingizwaji wake, na kwa maelezo ya mtuhumiwa vilikuwa vikisafirishwa kwenda jijini Arusha.
Hizo mashine zilizokuwa hizo parts zilizokuwa wamebeba zilikuwa na uwezo wa kutengeneza mashine 500 ambazo kwa bei yake haraka ni kama dola 500,000 kwa kila mashine. Kwa hiyo leta kama parts ili wakishazitoa waende waziunganishe waweze kutengeneza mashine ambazo wangeziingiza na kusambaza mtaani kwa ajili ya kufanyia michezo ya kubahatisha.
Meneja wa ukaguzi na udhibiti kutoka bodi ya michezo ya kubahatisha amesema bodi hiyo itaendeleza ukaguzi kote nchini na yeyote atakayekamatwa hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.
Tuliwaomba wasitishe kuviachia kwa kuvitoa ili kwamba tuweze kufanya ukaguzi wa kina katika dokumenti zetu, tuone kwamba hawa mabwana katika kuziingiza walikuwa wamepewa kibali na bodi, kwa sababu ili vifaa au mashine za kuendesha michezo ya kubahatisha ziweze kuingia nchini ni lazima kwanza muombaji awe amepata kibali.
ITV imezungumza na baadhi ya vijana wanaocheza michezo hiyo ambao wameonyesha wasiwasi wao juu ya uhalali halisi wa mchezo wa bahati nasibu ama la.
Kitu hakiwezi kuingia nchini mpaka wafanyiwe utafiti afu licha kilipiwe kodi. Sasa na vitu kama hivi vinakuwa ni ukwepaji wa kodi kwanza, kitu kama hiko. Ushaona. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa serikali, mamlaka husika ichunguze kabla hivi vitu kuingia kwenye nchi yetu.
Vinapandikizwa umeona, ili kwa ajili umeona mtu akitaka kushinda, mtu anashinda kwa ajili umeona, anacheza kwa ajili umeona ashinde. Ile kutamona mtu vitu umeona wanafanya mambo yao ili umeona mtu anaibiwa umeona. Kwa hiyo mambo yale umeona takomona watazame serikali umeona, wautafutie utafiti umeona kwamba wanafanyaje ili kwa ajili ya kusukia swala hilo.
Aidha, TRA imefafanua kuwa taarifa za awali za mtuhumiwa huyo zinaonyesha ameajiriwa na kampuni ya Bonanza.
Tulichogundua ni kwamba huyu mtuhumiwa ambaye amekamatwa na mashine hizi, yeye ameajiriwa na kampuni inaitwa Bonanza, ambayo kampuni ya Bonanza ndio imemwajiri, lakini alikuwa ameagiza hizi mashine kwa jina lake binafsi, sio kwa kutumia jina la kampuni.
Kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere upande wa mizigo jijini Dar es Salaam, Jacqueline Silemu, ITV.